Rais Uhuru Kenyatta Jumatano juma lijalo ataongoza taifa katika kuadhimisha sikukuu ya Madaraka ambayo itakuwa yake ya mwisho kuadhimisha kama rais. Tayari maandalizi ya hafla hiyo yamekamilika kwa mujibu wa katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Ndani Karanja Kibicho aliyezuru bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi kutakaoendelea maadhimisho hayo. Jumla ya watu 30,000 kutoka 10,000 kama ilivyokuwa mwaka jana wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ya Juni 1, hasa baada ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini.
We've been here today basically to just view the rehearsals by the school children and also the entertainment and give feedback. We are impressed by the level of preparedness that we have witnessed from the children and from the entertainers, and we'll be back here on Monday to do any fine-tuning. On the preparation on the side of infrastructure, we have been ready for more than a week now. What is remaining is those things that you do on the final days, like setting up the seats, setting up the flowers, and just sprucing this place to ensure that it is fit for purpose. So we are happy that this time round we are ready too early and we'll be able to fine-tune the small things that we are seeing within the remaining week or so.